Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Baba, Chifu MANGUNGO, unataka kumdanganya binti yako kipenzi wa pekee? Huyu sio mbalawala, huyu si digidigi huyu. Kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanidanganya katika siku yangu ya leo?
Samahani binti yangu Sara.
Umeharibu siku yangu leo. Sara binti yangu. Nimechukia mama. Na hakuna chochote kitakachoendelea hapa. Kama babangu Chifu MANGUNGO anashindwa kunithamini mimi binti yake, ni nani anaweza kunithamini? Ni nani anaweza kunithamini mimi?
Hapana Sara, rafiki yangu, punguza jazba.
Niache nani? Niache nimalize hasira zangu.
Sara, msikilize mama yako.
Nishasema niache.
Asante sana Sara.
Hey Nandi, umefuata nini huko?
Nimekufuata wewe Sara.
Naomba uondoke, nahitaji kuwa peke yangu.
Ni kweli, lakini SARAH DIKONKO, kuna ombi la mtu maalum.
Mtu maalum? Ni mtu gani huyo na ana ombi gani?
Ana ombi la kuongea na wewe.
Anataka kuongea na mimi nini Nandi? Nimekuambia nahitaji kuwa peke yangu na unajua nina mawazo.
Ni kweli una mawazo, lakini naamini ukimpatia nafasi mtu huyo anaweza akatoa mawazo yako yote.
Sawa, nakupatia nafasi umlete mtu huyo, ila usiniangushe Nandi.
Sitakuangusha Sara, ila naomba nipatie nafasi kidogo.
Sawa. Nandi, mbona uko peke yako? Huyo mtu mwenye ombi maalum yuko wapi?
Niko naye malkia wangu.
Acha utani, yuko wapi Nandi?
Huyu hapa.
Ha! Nandi! Umemtoa wapi teddy bear wangu?
Pole sana.
Hey, miss you, miss you. Ulikuwa wapi maskini?
Sara, mama yako Bindondole alimficha mdoli wako, akiamini akimficha teddy bear utatamani ubebe mtoto wako mwenyewe badala ya kubeba mwanasesere.
Nandi rafiki yangu, ulikuwa unalijua jambo hili?
Hapana, mimi rafiki yangu nilikuwa sijui chochote, ila baada ya kukasirika baba yako Chifu MANGUNGO aliniita, akataka kujua ni kitu gani kinaweza kikakurudisha katika hali yako ya kawaida. Ndipo nilipomtaja mdoli wako teddy bear. Nikasema kama angekuwa hajaibiwa angerudisha furaha yako.
Ndipo mamangu Bindondole aliposema alimficha teddy bear wangu, si ndio?
Kama ulikuwepo Sara, alikurupuka akaingia ndani akatoka nalo.
Teddy bear ni kitu maalum sana kwangu. Nilipewa zawadi na John Moffat.
Naamini teddy bear amerudisha furaha yako kwa sasa.
Ah, amerudisha kidogo.
Vizuri. Sasa usiku umekuwa mkubwa, twende tukalale malkia.
Nandi, leo siwezi kurudi katika kaya ya babangu Chifu MANGUNGO.
Sawa, nimekuelewa Sara. Twende tukalale nyumbani kwangu.
Sawa.
Teddy Bear ni yule mwanasesele wake anayependa kutembea naye. Nilipomuonyesha ndipo alipoweza kurudisha furaha yake.
Teddy Bear? Nini maana yake jina hilo?
Ni mwanasesele mwenye picha ya mnyama dubu.
Nilikwambia mke wangu umfiche yule mwanasesele. Sasa imekuwaje?
Ni kweli mume wangu nilimficha, lakini unafikiri bila Teddy Bear jana ningeweza vipi kuzizuia hasira zake?
Ataendelea kuzunguka naye tena huyo mwanasesele wake. Tabia hiyo mimi siipendi kabisa. Ni aibu iliyoje hii kwa binti Chifu MANGUNGO.
Binti yangu SARAH DIKONKO, wageni wameharibu kichwa chake kwa kweli.
Ondoa upuuzi wako mke wangu Bindondole. Nilishakwambia sitaki ulitaje hilo jina mbele yangu.
Mbona akiwepo mwenyewe binti yako Chifu MANGUNGO usemi maneno haya? Tena wewe ndio wa kwanza kutaja jina hili.
Unanifahamu vizuri mke wangu, huwa sipendi kumuuzi binti yetu Sara.
Si umalizie tu SARAH DIKONKO.
KIBUA MANGUNGO. Ehe, sasa jana alilala wapi binti yangu?
Alilala nyumbani kwangu kwa kijakazi yake mtiifu Nandi.
Vizuri sana Nandi. Sasa kaendelee na kazi zako. Watu weupe wa Uingereza walitaka binti yangu apate elimu ya kigeni ili aweze kunisaidia katika ngome yangu ya Bunyoro.
Mimi sioni faida hiyo ya elimu ya wageni wa Uingereza zaidi ya binti yangu kubadilika.
Kiukweli ameharibika sana. Yaani amepandikizwa madudu matupu katika kichwa chake.
Hii yote ni ubishi wako Chifu MANGUNGO mume wangu. Mimi nilikushauri ni bora angeenda kijakazi wetu yoyote.
Unarudisha mambo nyuma mke wangu Bindondole. Tutafanya nini kama ameshakwenda kupata hiyo elimu na amerudi na hakuna chochote alichopata? Ni bora ningesikiliza ushauri wako. Ningempeleka kijakazi wetu yoyote.
Binti wenyewe wa pekee, alafu ndo tushampoteza.
Nandi. Nandi.
Umeshaamka malkia wangu?
Ndio nimeshaamka. Yuko wapi dadako Nandi?
Nandi ametoka ameenda kwa baba yako Chifu MANGUNGO.
Sasa kwa nini hakuniamsha tushauriane? Mimi sikutaka babangu afahamu kama nimelala kwa Nandi.
Alitaka kuamsha lakini alisita.
Alisita? Kwa nini Nzoa?
Alisema kuna siku ulimtukana sana alipokuamsha mapema, kulikuwa na mgeni alihitaji kuongea na wewe.
Oh my God. Ameharibu mipango yangu yote.
Lakini Dasara, mbona jana umeharibu bure siku yako?
Unasemaje?
Samehe Dasara.
Nzoa, koma, usinyenyue tena midomo yako hiyo kuongelea maisha yangu mimi SARAH DIKONKO.
Nimekoma.
Tena na ukome. Mimi kichaa mpaka niharibu siku yangu ya kuzaliwa? Mimi ni kichaa? Hukumwona babangu Chifu MANGUNGO alichonifanyia? Kwa nini hakutimiza ahadi yake? Mimi ni mtu mweupe kwa vitendo na tabia. Siwezi kuvumilia upuuzi ule kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Lakini chifu ni baba yako, pia ni chifu wetu sisi. Unawezaje kumkasirikia mbele za watu?
Hivi wewe Nzoa, tokea lini umekuwa na uhuru wa kuongea kile ukitakacho mbele ya Malkia wa Bunyoro SARAH DIKONKO?
Mdomo huu utaponza kichwa. Nisamee malkia wangu.
Chunga huo mdomo wako Nzoa, utakuponza. Hata dada yako Nandi hawezi kuongea akitakacho mbele yangu.
Samahani Dasara.
Excuse me? Sio Sara tu, naitwa SARAH DIKONKO. You get me.
SARAH DIKONKO.
Rekebisha tabia zako,